Unajua hii mambo ni ngumu, ndio maana hata nikaona wacha tukae tu solve hii issue. Ndo tuende sasa tumalizane na hiyo mwili. Sasa huyu anasema anataka kwenda DNA.
Unajua kitu bado kabla tujaendelea, kuna vile huyu mzee, kuna vile bado simuelewi.
Mm. Mhm. Mm.
Nimesikia akiongeongea mambo ya ancestor, ancestor. Kwani muamini Mungu?
Nimeamini Mungu lakini nilizaliwa na hiyo ancestral belief pia.
Mhm.
It is within me.
Na sasa nyinyi mkianza kusikiza huyu mzae,
Yeah.
Mm.
Mtume alisema aje?
Mzae ama bwana yako?
Wewe unasema mambo ya mtume. Sasa hata wakati ulikuja kwetu, si uliona ancestral yetu, ulisikia wakati tulipiga magoti chini.
Saa hii tunafata maneno ya Mtume. Mtume ashatuambia vile tutazika mtoto, vile tutapeleka.
Aya, mtume tena mtume. Hii mambo yako ya kutembea na wanaume itaisha lini wewe kusema tu kweli?
Sasa ushasema Mtume pia ni mwanaume mwenye natembea naye.
Mtume tena. Sasa ni mwanamke.
Sasa hujui hata kama mtume anaweza kuwa mwanamke ama mwanaume, ni mtu mwenye Mungu anatumia.
Ah, hapana, hapana, hapana. Nyinyi pia mnatembeanga na yeye ya nini?
Sisi si tunamsaidia.
Juu
Unajua namsaidia.
mnatembeanga na yeye pia.
Eh. Mm.
Kumaanisha hii ndoa yetu nyinyi ndio mnaharibu, si ndio?
Unajua akimaanisha
Sasa sisi tumekujua.
Eh?
kutembea,
Mm.
Nyinyi ndio mnaharibu hii ndoa, si ndio?
hapa anasema pengine sisi tunalala na yeye.
Mm.
Unajua Kiswahili yao anamaanisha kutembea, kulala na yeye.
Mm.
Sasa hata hawa vijana wadogo umeshaanza kusema
Ay.
Wewe mimi si mdogo.
Si unaona tu hivi vile tabia yako imekuwa tu. Sasa kama wewe kila saa una mara sahihi mtume. Sasa mtume huyu ni mzee ama gani kijana mdogo mpi?
Mtume huyo mtume auongeleangi hivyo vibaya.
Unajua mtume ni nani?
Sasa mtume na hii mambo yake ya kutembea na mimi mbona hajanialika mimi pia nitembee na mtume? Yeye ndiye anatembeanga mbele yangu na mimi ndio the head.
Sasa angekupata wapi na ulipotea 2 years?
Angenitafuta before aingie hiyo kwa hiyo kuanza kutembea na huyu mtume, angenitafuta kwanza. Hiyo ndio the first agenda. I'm the head.
Si yeye ndo amekuja na mtume, mtume ni sisi.
mtume anakujanga
Mm.
Na mbona huku mwambie kwanza aende atafute bwana yake waingie kwa hii dini pamoja.
Mm.
Hiyo sio
Anaingia peke yake.
Mm.
dini, hiyo sio dini.
Eh?
Mtume anakujanga anasema vile inafaa. Unajua vile tumesumbukana na hii maiti,
Mbona huku tuma mtume akuje huku penye nilikuwa juu alikuwa ananiona.
wacha atakukujia siku yako ikifika, atakukujia.
Ah, pana pana pana.
Mtume akontroliwangi na binadamu, anakontroliwa na Mungu, na siku ikifika ya kukukujia atakukujia.
Hii. Sasa mimi atanikujia lini?
We bado unaongea na maanza sister, atakukujia lini? Kama bado unaongea na mababu zako, lazima uweke roho yako kwa Mungu, wacha kuongea na mababu zako.
Hey. Kumaanisha sahi sasa unasema ama ndugu zangu wenye walisema watataka kunisaidia wanakusikiza kuniliko nini? Juu mimi nimesha sema wakikubali wakuje na daktari pia. Na wewe kwa maoni yako wewe unasema mambo ya mtume. Sasa gani hiyo sasa?
Daktari mgani sasa? Sasa wewe uko hata na pesa ya daktari, uko na pesa ama kazi?
Hao wenye unatembea nao hawa ndio wamekupea huyu mtoto ama kwa nini unaongea hivi?
Sasa wewe unasema nini?
Unajua mzee wacha kuongea vibaya.
Unasema nini sasa? Eh?
Hey.
Hao watu tumekutana nao, mtoto kama amekufa nao ndio walipata vile mtoto alikufa. Tena tumetembea nao saa ngapi?
Uliwajua before ama after?
Sikuwajua before, ni uliwajua kuhusiana na matanga ya mtoto. Unaona vile huyu mzee anapendaga tu kuongea mbaya.
Mzee unatukosesha heshima sana.
Sasa huyo
Unapaka watu wa Mungu chafu. Hauna adabu.
hey. Hapo unanisangaza sana, unanisangaza sana kama hivyo ndio vile. Okay, huyu mtumwa sasa anakuwa
Si mtumwa, mtume.
sasa ametumwa kwangu ama ametumwa tu akuje tusike mtoto.
Acha nikuelezee mzee.
Unajua huyu mzee huyu
Unaona mtume ni malaika wa Mungu,
Sasa Mungu amemtuma kwangu.
si kwako tu, ametumwa
Si mtoto anazikwa kwa boma yangu ama mtoto mtazika tena nje?
mtoto tutazika nje.
tunazika nje.
Mm. Mm. Hiyo mambo ya ancestors sijui wako hiyo naye hapana. Mm.
Hiyo tumekataa. Na Mwenyezi
Hiyo maneno yenyu ya kushuka kaburi, sijui ushuke kwa kaburi, sijui ufanye
Mungu
Hiyo sasa roho yangu imekufa tu kabisa.
nini.
Roho yangu imekufa hata mbele ya kijana yangu sasa hiyo. Hey.
Na sasa nini?
Yaani kijana yangu anazikwa aje nje?
Wacha nikwambie.
Anazikwa nje, mtume amesema.
Wacha nikwambie, eh? Hiyo mwili ya kijana wako ndio mwili ambayo inatumika na mapepo.
mapepo.
Hiyo nilisikia kuna jana juzi ulisikia wakati tulikuwa tuna nini, wakati nilikuja tu hivi, hiyo ndio mara fununu nilisikia.
Si ni jana. Yaani umesahau ni jana unasema juzi.
Naona vile ako confused.
Fununu nasikianga tu. Umejua mimi nikienda mabeste hao watu wa area wananisalimia, lakini vile wananisalimia Ni kama kuna kitu vile wananiangalia tu ni kama kuna kitu haiendelei poa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka huyu angekuwa mtu mzuri ningeweza kumuuliza tu pole pole, lakini wacha tu jenzi yangu mimi
Mm. Mhm.
Sasa mzee.
generation yangu inakuja. Wacha tumalize tu masisi, nitakubali kila kitu.
Wacha kuniambia maneno ya Gen Z, ushakuwa mtu mzee.
Unajua hapa tukiendelea kuongea hivi mtaongea milele.
Ati wewe ni mzee.
Nitakubali kila kitu vile mnataka. Na tukimaliza hii mazizi atakuwa
Mm.
Sasa conclusion yako ni gani? Kwa hii
atajua juu hii mazizi hata nikiingia kwa mazizi lazima tu pia sasa familia yangu huyo wa nje pia lazima ingie.
Atajua aje?
Familia yako ya nje mgani?
Akae akijua
Usijaribu kuleta maneno kwa matanga ya mtoto, usijaribu.
hata bila yeye maisha yangu inasonga nywee.
Mm.
Atajua hiyo sasa.
Unaona yangu imesimama.
Mimi sasa nitaanza tu maisha yangu mpya.
Ni hii maneno tu ya matanga ndio inanisumbua.
Vile nilianza huko, sasa nakuja kubase hapa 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 kwa shamba la baba langu hapa. Juu huwezi kuniambia eh?
Sasa wacha nikuulize mzee, unajua kuna kitu hapo unasema kama shamba huyu mama anasema mlinunua wote,
Huyu atakaa tu kwa, nitamgawia tu ka squatter, sitamwacha bure.
sasa unaleta bibi mwingine kwa hiyo shamba.
Hiyo sasa itakuwa shamba yangu juu mimi ndio the head.
Haitawezekana juu tulinunua si wote.
Who bought it?
Ka squatter tu pale, unaona?
Okay, hii shamba wewe ulileta do, wewe ukatoa kidogo, ama
Unaona?
Eh.
pesa ilikuwa yako yote?
Pesa ilikuwa yetu sisi wote.
Tulitafuta, sijakataa.
Mm.
Unajua hii kubishana yenyu
Na sasa mimi nitabaki na familia au unaona watoto wangu wamebaki.
So wewe unaleta Gen Z wako hapo kwa hiyo shamba penye pia yako.
Eh? Samba sasa tunagawa tu mara tatu.
Mm.
Yeye na hiyo kichwa yake ngumu atakaa pale. Unaona huko kwa kona kasquatter kadogo yake hapo.
Mm.
Hao watoto wake hao wamebaki hawa, unaona hao Mungu bado amewalinda, wamebaki hawa. Unaona hapa katikati kutoka hapo mpaka hapa, eh?
Mm.
Hiyo ni yao.
Mhm.
wewe ni kitu unafanya si mzuri.
Hii nusu yake, hii nusu yenye imebaki hii side hii.
Mm.
Hii sasa nataka naanza na maisha mpya.
So hii wewe unampea kasipota na watoto wako wawili wenye wamebaki.
We enda uchukue huyo Gen Z.
Mm.
Watoto wawili wale wanakaa katikati.
Ona, enda uchukue huyo Gen Z, mutafute na yeye pesa mnunue ploti.
Au pia yao asiguse.
Mm.
Usiguse
Lakini usijaribu kukanyaga hapo na huyo Gen Z wako.
yenye nimepea mtoto yangu pia usiguse.
Mm.
Usiguse tu kabisa.
So uko kwa Gen Z ushazaa.
Hiyo kutoka huku mpaka hapa hivi, eh?
Mm. Mm.
Hiyo ni ya watoto wangu. Au wenye hata kama wewe unanisumbua watoto wanisumbui.
Na nikuulize swali moja.
Unaona? Eh?
Huyu mama kuna watoto watatu. So unakusema hadi wawili wengine unataka kuwaruka.
Au wawili ndio nasema yeye kibinafsi yeye ndiye amenikosea.
Mm.
Yeye ndiye ananibo. Yeye anaenda pale kwa squatter kidogo tu hapo tu.
Mm.
Bora tu pale tu hata kafuti kidogo ya 10 by 10 hiyo imemtosha. Hao vijana wangu
Wewe una
Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani, hiyo
wamebaki, hao vijana wangu wamebaki, hao wawili wamebaki.
So wewe unampanga kwa shamba yake.
10 by 10.
haiwezekani,
Hao wawili wamebaki kutoka huko, kutoka penye hapo squatter yake mpaka mwisho.
Mm.
Hao wawili wamebaki, tunagawa katikati.
Mm.
Hao wawili wanabaki na nusu, mimi pia nabaki na nusu na new generation.
Mm.
Hiyo tu, na maisha
Mm. So
haiwezekani.
iendelee.
so
New generation utaenda kuitafutia,
mm.
Ai, wewe unafikiri nini?
utaenda kuitafutia,
Wewe anaongea tu.
Mm.
utaenda kuitafutia, utaenda kutafuta na huyo new generation.
Wewe ongea tu, ongea tu. Haitafika jioni kabla hajafika.
Mm.
Ongea tu.
Wewe unacheza.
Wewe unasema ati nini? Ongea tu.
So anakuja jioni.
Wewe sema tu utamleta. Saa zile utaleta ndio utajua.
Leo hii na wewe pia enda utafute wale.
Mm. Mm.
Wagani?
Hata wakati nilienda huko si ulinisomea hadi uliniambia ati nikipenda niende tu wanaume ni wengi. Wewe pia enda kwa hao wenye wako wengi.
Vile nilisema wanaume ni wengi, wewe ulipata na mwanaume, wewe si ndio uko na mwanamke?
Mimi sasa wanawake, mimi pia nilikwambia tu wacha tu, hata mimi pia nitatafuta tu, nitatafuta tu, nitapata tu mbele, si ndio? Nilipata.
Ni pesa ulikuwa nayo.
Sasa we ngo, sahi ngo aki nakwambia
Ni pesa ulikuwa nayo. Saa hii utaachwa. Ni pesa ulikuwa nayo. Ishakulwa ikishaisha utaachwa. Hatuna
hii kidogo yenye iko hii tunakula tu na yeye. After all wewe uko na familia mingi, wewe kuna watu wengi.
hiyo pesa imeisha.
Umejaza nyumba, watu wamejaa wanakula kama nini, na una expect pesa ikue.
Wewe unajua tulitoa umama. Wewe unajua tulitoa umama wapi?
Ngoja nitoa mama wapi?
Sasa niko na mtu mwenye tunakula wawili tu.
Anakula pesa, lakini hiyo pesa ikiisha atakuacha.
Hakuna mambo, hakuna Sasa tunakula tu watu wangapi?
Mm.
Tukikula tunakula hadi chakula inabaki. Sasa anahangaika aje?
Vile itaisha ndio atakuacha.
Anahangaika.
So una date msichana mdogo na ulisema uko one.
Haezi, haezi, haezi. Over my dead body. Huyo kama lazima ahangaike, eh?
Una date msichana mdogo mwenye inafaa kuwe mtoto wako, hata hauna adabu.
Wala la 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 la. Ule kama lazima ahangaike, hata ili mwenyewe mimi mwenyewe nitauza hata mwili yangu.
Mm.
Nitauza hata nitakata tu hata kama mkono. Si ulisikia?
Na mbona hiyo sacrifice ungewekea huyu?
Huyu hakusikia hata kuna wenye walikuwa nikikata hii kidole moja umejua hii ni pesa ngapi?
Mm.
Hii tu, hii moja tu imetoka na ule ka jinsi yangu ako peke yake.
Na ukikata utakufa.
Hii kidole nikikata, hiyo tunakula mwaka 2.
Na muende Mm.
Niko na mkono ngapi? Eh? Kwa nini ahangaike? Niko na mkono ngapi? Nikikata tu hii moja imetutosha mwaka 2.
So wewe umekubali ya kwamba kwa hiyo shamba.
Na yeye mimi
Kwa hiyo
Sijakubali.
nimeshakubali kujiua.
shamba umekubali squatter yako.
Eh?
Sijakubali.
Juu hata vile unaongea inaonyesha wewe uko tu sawa.
Wewe uko sana na squatter yako 5 by 5.
Sijakubali. Sijakubali.
Wewe unapewa.
Hata nusu siwezi kubali.
Hapa pale tu.
Yote ni yangu.
Si mimi ndio nitatoa order.
So kumaanisha hiyo shamba mlinunua nusu, mlitoa pesa nusu nusu.
Eh. Eh.
So wewe ushaambiwa utapewa squatter yako.
After all, saa hii pia umeisha, hauna nguvu. Ule jezi pia, ule wangu akikuja saa hii, aone kama bado unacheza cheza na mimi hivyo. We mwenyewe ndio utatupwa nje.
Hakuna, wezi nistua na mtoto mdogo.
So Gen Z kumtupa.
Ule atakutupa nje.
Wezi nistua na mtoto mdogo.
Oh.
Unajua wewe unakaa na Gen Z mtoto mrika ya mtoto wako.
Wait and see. Wait and see. Si ndio sahihi ati
Eh.
So kwa hivyo unajua hiyo statement yenye umesema kumaanisha pia wewe uko na mtu.
ulinizoea. Alikuwa anaona mimi sina nguvu. Si unaona? Si ulikuwa unanipiga ukidhani ati sina nguvu.
Uko naye?
Sasa niko na counterpart, niko na mwenye atanilinda tu, jaribu tu hata saa ile sasa hii hata angekuwa hapa.
Wezi niletea mtoto mdogo mwenye anatoshana kama mwenye nimezaa unaanza kunilinganisha na yeye.
Sasa hii angekuwa hapa, wewe ungekuwa huyu anijui. Wewe unafikiri ati sasa hii ni kama vile zamani? Hapana, sasa hii ni ako. Na wacha utamuona, na ukimuona
Anakuja lini?
Wacha kuja ataona.
hivi
So akikuja anatusaidia aje kwa maiti?
Mtoto mdogo atanistua na nini?
wewe mwenyewe ndiye atatetemeka tu, hata unaona tu kama ameanza tu kuyumba yumba hapa sasa.
Mtoto mdogo atanitetemesha aje?
Ule amekushinda ule.
Mtoto mdogo amenishinda na nini? Mimi ni mtu mkubwa, yeye ni mtoto.
Oh, wewe unasema nini?
Kwanza utaitiwa chief, unalala na watoto wa shule.
Huyu ajui. Huyu amejua kweli.
Mtoto mdogo ndio unasema ati ni mtoto wako.
Mtoto mdogo aje na ako na ID na alichukua ID na jina yangu.
Yeah.
Alichukua jina kama baba yake ama kama bwana yake?
Si kama bwana yake, I'm the head. Kwani the head aje?
Wewe ulimdanganya aenda achukue ID kama baba yako.
Ai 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 ai.
Kama wewe ni baba yake.
Sasa pesa yenye ulikula umepeleka wapi?
Sikia huyu. Sikia huyu.
Haya, fanya hivi.
Eh?
Juu uliuza mashamba unasema kuna pesa kidogo.
Eh?
Tunaomba hiyo pesa patia huyu mama kiasi yake.
Wa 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 wa.
Kidogo kiasi yake.
Si yote inakufa kwa Gen Z.
Apart from ile squatter yenye nimesaa kubali kiroho safi na roho yangu imekubali na hadi mababu yangu bado amerecommend. Hiyo tu.
Unajua kitu naona huyu mama anakufichia aibu.
Hiyo tu.
Juu wewe pia unabadilisha maneno kwa sababu ukiniambia huko uliniambia pesa yote ilikuwa ni yako.
Badala ya
Na ni kama naona nilikuwa najaribu kufichia aibu.
sasa hii si unaona nimekuja. Mbona semi ni yake? Eh? Mbona semi ni yake kusema tu kweli?
Mimi ndio nilikupiga check ndio ukakuwa na hiyo mali yote.
Unajua hii conversation haitawaisha.
Wewe jeki yake ilikuwa tu ya kuni advice tu ati nani?
Sio kwa advice,
Hiyo kidogo uko
So pesa ilikuwa
nilitafuta
nayo eh?
yako lakini anakuadvise.
Yeye alikuwa tu controller, machine controller, lakini mimi mwenye machine ilikuwa tu mimi. Eh? Mimi ndio
Na since
naona vile anadanganya.
eh?
alikusaidia, si basi si umpatie basi kiasi yake, tuweze tuongeze yenye tuko nayo, tuzike kijana.
Kwa kiasi yake. Kwa percentage yake.
Kwa sababu wewe naona Gen Z anakumaliza.
Okay. I'll see, I'll see, I'll see. I'll see. Let me revive. I'll see. I'll see.
So mama umesikia squatter?
Kwa masisi nita concentrate hapo sasa juu ni hiyo tu.
Usiconcentrate, you are contributing.
Contributing.
Si not concentrating. Si amesema ako na pesa. Jana si ulisema?
Bas, hiyo kucontribute hiyo sasa ni kitu sasa hapo sasa nakuelewa, lakini si ati nakupea kama share yake na nakupea kama contribution. Share yake ni ile squatter tu imenitosha.
Yeah. Share ya
Sasa yako peke yake. Kama mimi niko na mtu wa kulisha sasa, niko na mtu msichana mdogo yenye mahitaji pia umejua tu. Sasa kwa nini nimpee pesa? Na nimesaa gawa wale watoto wake. Si yeye pia sasa angalia watoto wa pia watamwangalia tu pole pole. Si unaona sasa hii shamba sasa hao watoto wakichukua hii hapa katikati, si nitabaki na quarter tu, nusu.
Sisi tunataka tukizika.
Eh?
Wewe uko sawa na hiyo. Upewe squatter yako.
Aita siwezi.
Juu sisi haja yetu hapa tu ni tuzike maiti, sisi tuende zetu.
Na sisi ni zetu.
Aya, kama hataki hiyo squatter, eh? Bas mimi nitamwachia yote.
Na sisi
Eh.
Mimi nitamwachia yote.
pia, si pia sio cheap.
Na nikisaka kumwachia yote, akiona nimeenda tu pale niende ni rent pale nikae na huyo mrembo yangu, asinifuate. Hiyo pia nimemuomba.
Umesikia?
Nimwachie yote na asinifuate juu mimi atachafua roho ya huyo msichana wangu, na mimi
So
Wewe unafikiria tu wewe ndio uko na mtu wa kuchafuliwa roho.
sasa kwa sahii
Na mimi ukiniona na mwanamume mwingine kwa hiyo shamba usikasirike.
kwa sahii sitaki mtu wa samba yangu, samba ya
Eh, usikasirike.
Sasa
babangu, Shamba ya babangu unaniambia ati nikupate na mtu.
Tena ni shamba ya babako na wamesema mlinunua.
Wala la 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 la.
Shamba mlinunua ama na baba yako?
Jameni.
Hapana, hapana, unaona?
Naona vile anabadilisha maneno.
Yenye tulinunua hata yeye amejua tu mzuri. Yeye pia umejua, yeye pia mdomo yake ni tamu. Wakati bado nilikuwa nambembeleza, tulikuwa tunakula mzuri sana. Hata shamba ya kwanza yeye ndiye aliniambia tuuze. Nimpe pesa aanze naye biashara. Hebu muulize hiyo biashara yake ilifika wapi?
Nadanganya.
Hakuna biashara.
Nadanganya.
Ye mara si kila wakati huu alishinda tu ati yeye alikuwa na safari.
Sasa unabadilisha maneno, badilisha maneno. Saa zile unasema ati utakaa na mrembo yako nisisikie vibaya.
Alikuwa na safari, mara anaenda kutembelea bwana yake, mama yake.
Na mimi nikikaa na mwanaume wangu usisikie vibaya pia wewe, unyamaze na mrembo yako.
Ai, akuje kama sioni, juu nikiona nitamuua.
Pia wewe huyo mrembo akuja kama sioni, nikimuona nitamuua.
Sasa
Sasa mimi sasa ndakaa na yeye kwangu, kwangu, kwangu.
Hapa mambo imechemuka. Hapa mambo inachemuka.
Na hata mimi nitakaa na yeye kwangu.
Hapa mambo inachemuka.
Hii narudi tu basi, kitu tutafanya, mimi nitakubali tusike mtoto, na nikishazika mtoto utaniruhusu nirudi penye nilikuwa na mtu wangu.
Sasa ni nyinyi kupendana.
Hiyo si bado itakuwa sawa sasa?
So
Si sasa hapo sasa itakuwa sawa.
si mimi, hiyo ni kwako na yeye.
Umejua nilikupenda zamani, lakini sikujua kumbe nimependa tu shetani.
Sio maneno ya kunipigia kelele na mrembo na machungwa na mrembo na
Surely. Na
Kwani huyu mama ni
machungwa.
sasa
sura mbaya? Na mimi naona tu vile ni sura mzuri hivi.
nikienda tukishamaliza mazishi alafu niende,
Hiyo tutaongea hiyo wakati, hatuwezi ongea saa hii. Kila kitu na wakati wake, kila kitu na wakati wake.
hautakuwa na wivu. Tunataka tumalize hii once and for all. Tukishamaliza mazishi alafu nikuachie hayo yote unataka, eh? Mimi pia nichukue tu hiyo juu huyo madamu wangu, my second wife must attend the funeral of my son.
So you mean she's your first wife?
According to vile anasema na hizo assets kenye inaletanga familia ni watoto, si ndio? My former wife akipenda attend, akikataa wache. Lakini my present wife, my present wife and beloved one must attend the burial of my son.
Umesikia?
Umesikia hiyo?
Na tukimaliza hiyo nini?
Na mimi pia mimi rafiki yangu mwanaume pia akuja attend matanga.
So wewe uko nayo. Sasa sisi hiyo ni shauri.
Rafiki wote, marafiki wote wamealikwa, lakini wakimaliza hiyo siku yenye tukimaliza tu mazishi hivi, nikichukua tu hiyo familia yangu, eh? Nikichukua tu hiyo soul comforter yangu tukienda, hakuna mwanaume atabaki kwa hiyo boma pia. Itakuwa tu yako peke yake.
Aje, aje, aje.
Yako na wanaume yenye natamani kuona kwa hiyo boma ni vijana wangu wawili hao wamebaki peke yake. Kitu yoyote unataka kufanya na wanaume, malizana na kwa gate. Usiingie ndani na mtu mwanaume yoyote.
Sasa sisi kitu tutafanya,
Juu hata nikikuacha ukae ukijua my ancestral spirits are still in that compound. Watakuangalia na watakucontrol.
Na wewe vile unaenda na machungwa yako, nani anakuchunga?
Mimi mwenyewe, mimi ancestral yangu aliniambia tu, umejua babu yangu, hata wewe ulijua tu mzuri babu yangu alikuwa na wanawake ngapi. Na hata wewe ungekuwa mtu mzuri sahi ni mimi ningekuwa na watu wanawake kama ni kidogo ni ngapi?
Huyo ni babu yako.
Kama ni kidogo ni ngapi?
ndo nasema hivi.
Na sahi wewe ungekuwa unasikia mzuri mbaya sana.
Huyo ni babu yako, sio wewe.
Ndo nasema hivi.
Juu sasa wangekuwa wanakufanyia kila kitu. Juu wewe sasa ndio wewe ndio uliangukia ya kwanza.
Iwezekani.
Ndo nasema hivi.
Sasa umeharibu.
Tufanye hivi.
Yaani
Sisi tunataka tuzike maiti kulingana na venye mtume atatuambia.
vile mtume wa Mungu alisema, si tunafuata sheria ya Mungu.
Kama atasema tutazika mtoto mahali fulani, wewe hiyo ni shauri yenu.
Hiyo ni shauri yenu.
Wewe beba nini? Wewe beba nini? Sasa kitu yenye mimi nasema ni hii. Sisi penye tutaambiwa twende tuzike mtoto, huko ndo tutaenda na mtume, kwa sababu sisi hatutaki kuadhibiwa na ambayo message ambayo Mungu ameleta.
Huko tutaenda.
Kwa sababu huyo kijana anatumika, hiyo mwili yake inatumika kimapepo kuvuta mapepo wengi na kufungulia mingi.
Na kufanya
Unaona? Kufungulia mapepo wengine wengi. So sisi pale tutampeleka, sisi tutampeleka. Wewe kuja na huyo boyfriend wako, sisi that is none of our business.
It's none of our business.
Wewe kuja na jenzi wako, that is none, kashungwa wako,
Hiyo sijui kashungwa.
Thank you,
We don't care.
that is none of our business.
thank you, thank you, thank you.
Nyinyi venye mtamalizana, sisi hatujui.
Thank you.
See our aim, our main aim. Ni kijana azikwe, atulie, si
Tuendelee na shughuli yetu.
Hapo nimekubali na nimeshukuru sana. Na tena ni asante kabisa kabisa kulingana na vile umejua hii maji, kumbe sasa nimeona maana yake.
Inatuliza mtu hata kama uko juu, ni vile tu huyu pia ananipeleka sana hadi ananibo. Lakini mimi pia nitatii tu, bora tu hiyo room yenye nilipewa, hiyo opportunity ya kukuja na watu wangu, counterpart, soul comforter wangu, hiyo tu ndio ilikuwa the worried issue kulingana na vile the spirits itatudirect. Lakini kama the spirits are niruhusu nikuje na familia yangu, hata hiyo hapo sasa nimekubali kila kitu iendelee tu. Mimi pia nita comply na vile the spirit itasema.
Imesema. Well and good.
Yes.
Hiyo ni sawa. So sisi tunataka kumaliza shughuli yetu.
Turudi huko tuangalie maiti, tukae huko, tungoje tujue mambo itakuwa.
Tukae huko, tungoje venye mambo itakuwa, tuone venye kama tutasaidika zaidi ili tuitoe pale, tuende tuzike. Ikisema ni wapi, huko ndo tutaenda.
Hiyo tunaenda.
Alafu kitu ningeomba mandugu zangu, the spirit, may the spirit lead huyu my former wife ashike roho yake, asilete asiniaibishe na mgeni, asiniaibishe na mgeni wakati wa nini.
So sasa na sasa si wewe pia wewe umesema unakuja na nini?
Na tena roho yake Mungu atoe tu hiyo shetani yake, asione wivu pia kwa jirani yangu.
Na sasa si pia yeye, okay, wewe uko sawa yeye kukuja na nini?
Hata mimi nitakuja na boyfriend wangu. Wewe tulia.
Mi obviously ikifika wakati wa hiyo boyfriend yangu ukiniintroduce, mi nitakuintroduce my nini, lakini huyo boyfriend yangu nitafunika masikio, sitasikia.
Hata mimi nitakuintroduce. Na utamuona.
Sawa.
Naona tu hapa tutakaa milele.
Wewe tufanye hivi.
Juu imewaka, turudi tufike huko.
Wacha sisi turudi kwa mwili. Sisi tunataka kuwawacha nyinyi vile mtamalizana.
Mkiamua kupigana well and good. Mkiamua kuongea well and good, shauri yenu.
But kitu tufanye to make sure huu mzee tukifika huko chini tuna make sure umepanda gari umeenda.
Huyu vile umeniacha mimi pia naenda tu, huyu atanigonga.
Umeenda zako.
Juu ataniua.
Tutakutafuta.
Wewe pia tuna make sure umepanda gari umeenda.
Huyu jamaa ataniua bwana.
Sino leo sino tunakaa huko.
Sitaenda kukaa huko kwa sababu nasikia watu wananiambia tusiwapeleke huko. Mnaenda kudistract whatever is going on there.
Yeah.
Unaona? Na the more mnaenda kuleta distraction pale, mnazidi kuvuta mapepo mingi zinakuja zinampata hapo na bad energy, unaona?
Na bad energy.
So tufanye hivi, Salim, let's go.
Yeah.
Twendeni na tunaenda pamoja.
Thank you. Thank you. Thank you.
Hatuwawachi hivyo.
Thank you.
Alright.
Thank
Me.